Ndio.
Umeona kundi letu Kenya, Zambia, Angola, Morocco na Jamhuri ya Kongo.
Aha. Angola ndio. Aha.
Na unaona ratiba itakavyokuwa. Tutaanza na Jamhuri ya Kongo tarehe 3, itakuwa siku ya Jumapili.
Ndio.
Alhamisi tupige na Angola, alafu Jumapili tarehe 10 tucheze na Morocco, na tarehe 14 tukimaliza na vijana wa Angola, sio?
Ndio.
Ni Zambia.
Ni Zambia, ya Zambia.
Zambia, sio?
Mechi ya mwisho.
Na Kasarani leo Salim Mvurya, waziri wa michezo, amewambia LOC take it over.
Chukueni.
Mambo yameiva Rocho. CHAN is here.
Kulikuwa na wale ambao walikuwa watu wa pang'ang'a ambao walikuwa wanasema CHAN haitochezwa hapa Kenya. Mimi nimeisema mara si moja kwamba we are ready for CHAN. Angalia uwanja ambavyo vile uko tayari, na haitochukua tena wiki nyingine moja kabla ya waziri kwenda kutupeleka pale Nyayo aikabidhi.
Nyayo na amesema chini ya siku 2.
Hata yani tuko tayari. Ukiangalia uwanja wetu, kitu ambacho kinafanya uwanja wetu, na labda wengine wanajiuliza kwa nini CAF iliamua sisi ndio tuwe wale wa kumalizia. The cream ya tournament yoyote ni finals. Ni inaletwa Kenya kwa sababu wanaona kwamba Kenya is more prepared than the rest in this sense. Ukiangalia infrastructure yetu, utoke uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta hadi Nyayo Stadium is 5 minutes drive. Ushaona bwana? Baada ya mechi pale Nyayo ndio ufike hotelini dakika zingine 7. Ushaona? So hizi ndio vitu ambavyo CAF wanaangalia. The time unachukua kutoka uwanjani, kutoka uwanja wa ndege, kutoka hotelini. Na ukiangalia hoteli, another factor ambayo ilitusaidia sana kama Wakenya, Kenya ndio the best hotel hospitality industry within the region. So mimi kitu ambayo nasema ni kwamba na imani kwamba timu yetu pia itajiandaa. Tusije tukawa na barabara nzuri, hoteli nzuri, alafu tuanze tena kufungwa.
Naam. Na hata hilo alisema Musonye kwamba sasa FKF wajiandae timu iwe katika hali nzuri, tusiwe tu wasindikizaji katika haya mashindano.
Wache
Katela, ukiuangalia uwanja wa Kasarani,
bana.
Imeoga.
Katela unaona Old Trafford.
Ati imeangoa?
Imeoga.
Old Trafford. Katela, this is Kasarani for you, Katela. Wow.
Wamefanya kazi nzuri. They've done a great work.
Wow. Wow.
We are ready bana.
Speechless.
Speechless.
Kwa nani?
Hata the changing rooms ziko mwa.
Lakini mimi nasema hivi, mimi nitarejea hivi niseme hivi.
Aha.
Hizi shida ambazo tuko nazo kama serikali. Rocha amesema kwamba tuko tayari nini, we are good, we are everything. But Kenya tuko na tabia ya kukua last minute people and hosts. Tuache hiyo tabia. Mimi kuna lesson nilisoma Morocco na nitasema hivi manake nilizunguka miji karibu 7. Casablanca, Rabat, Tangier, Agadir, Fez. Wako na viwanja katika kila city, na viwanja vyao si ati viko katika bad state, ni viwanja ambavyo they just renew the fields, they just upgrade the fields, they just add value to the fields. Sisi tuache kujigamba ya kwamba tumeunda sahi Kasarani, tumeogesha hii nyasi, na sahi mnasema kwamba Harambee sasa watakuwa na shida ya kucheza hapa kwa hii uwanja sababu hawajazoea hii nyasi mpya. Wacha nikwambie ukweli, ile nyasi ilikokuwa kwenye Kasarani is not the same one that these players are going to feel right now.
Hey. Yani wewe kwa landa.
Watakuwa na challenge. Mimi, my main aim, moral of the story, serikali na wale ambao wanahusika na masuala ya kujenga viwanja, tuache mchezo.
Hey.
Haya.
First things first, Kolanda.
Hey.
Ngoja, hii show ni yako wewe msikilizaji na mtazamaji, na hata kabla hujakuhusisha kwa Landa, nafikiri leo let's have some positive vibe.
Yani kwa landa. Toka hapo. Amekunywa nini?
Alafu kuna siku tutakuwa na
Kuna?
Kuna siku ya kubomoa.
negative vibe kwa sababu najua Wakenya wataanza kuzungumzia maandalizi, marketing, tiketi na kelele nyingi. Lakini leo ilikuwa ni siku kubwa na tunaona picha pale jinsi hali ilivyokwenda, na mpaka hapo tulipata pia kauli ya Salim Mvurya,
Yes,
Aha.
waziri wa michezo,
iko, ipo,
Ndio.
iko sio, alizungumza katika hii handover.
yes, yeah. Yes.
Hebu tuipate kabla kwa Landa ajaribu mchuzi.
Unajua kwa landa.
I've seen all the areas that are critical for CHAN, and I'm happy to say that that work now is complete. We have a sound system. You can see the screens, the changing rooms, everything has now been fitted here. The pitch is in good standard, and therefore today we are ceremoniously taking over. Actually, we are handing over to the local organizing committee so that now they can also be able to do other things that relate to CHAN.
And we also have Ulinzi, which is also already finalized. Nyayo, there was an additional recommendation for the wall, which is going to be completed in the next 2 days. But basically, inside the stadium, we don't have any other work to do. We have also completed. Na kama vile mnavyofahamu, hapa ndio fainali itakapochezwa. Kwa hivyo Kenya tumepata heshima kubwa kwamba ndio tutaandaa ile mchezo ule wa mwisho kabisa, fainali. Kwa hivyo leo tutapokea funguo ya kiwanja hii kama ishara ya kwamba sasa kazi hapa imekamilika.
Mimi nitaendelea kusema kwamba tafadhali, wamefanya kazi mzuri, wamepata na kifunguo kwa LOC, lakini tukue serious. Wakati kama huu inafaa tukue na mabillboards. Inafaa Arocho hapa akuwa anapiga nduru kutoka kule Murang'a hadi kule Mandera akipiga maneno. Yafaa tuone kelele zinapigwa pale kwenye changing room. Inafaa tuone picha za kina Victor Wanyama, picha zimewekwa pale.
0793047047
Tafadhali, hatuko tayari.
Kwa landa.
ama 0783047047. Unaweza anza kutupigia simu yewe shabiki wetu, manake haya anayasema kwa Landa ndio watakayosema mashabiki wetu hapa.
Balanta.
Sasa ukiyasema wewe watasema nini? 0783 047 047. Billboard tutakupatia usijali, ama 0793 047 047.
Nimeomba kazi tayari.
Uliona pale na mzee mzima kina Msonye mjombako yuko hapo na waziri. Lakini kabla ya kupokea simu, ndo nighafilike Arocho, nje ya nchi, tetesi za uhamisho, habari kubwa ni mjomba Paul Pogba.
Naam. Amerejea.
Paul Pogba.